Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji na msikilizaji unayetufuatilia. Tunaenda kwenye neno. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakusihi uwe pamoja nasi katika kipindi hiki cha neno. Roho wako Mtakatifu atufundishe, atuombee kwa maana hatujui kuomba. Roho Mtakatifu atusaidie udhaifu wetu. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Pendo, ninakuomba. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kujifunza kidogo kwa muda tulionao, na tunapoenda kujifunza, tamani ukutane na ufunuo. Tamani ukutane na ufunuo wa Mungu kwenye kile tunachoenda kujifunza. Wiki iliyopita tuliangalia kwa habari ya maneno. Nikamwambia maneno ni roho, kuwa makini na maneno unayosema na kusikia. Na nilikwambia nimekufundisha kidogo tu. Natamani Roho Mtakatifu akufundishe zaidi. Lakini leo natamani tuangalie aspekti nyingine, vazi. Vazi kama utambulisho. Na nahisi kama nimewahi kufundisha hichi kitu, lakini wiki hii nitakifundisha kwa namna tofauti. Kwa kadiri siku ambazo Mungu atakutupa kujifunza, kama zitakuwa mbili, kama moja, kama tatu, whatever Mungu atakavyotupa. Lakini natamani tujifunze kwa habari ya vazi. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma kile kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 3. Mwanzo mlango wa 3 mstari ule wa 7. Nitashuka mpaka ule mstari wa 10. Neno linasema, wakafunguliwa macho yao wote, macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya miti, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Mungu, ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga bustani. Bwana Mungu, Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adam na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adam akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia kuwa uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma pia mstari ule Samuel wa kwanza mlango wa 15 mstari ule wa 28. Samuel wa kwanza 18. No, Samuel wa kwanza 15. Samuel wa kwanza mlango ule wa 15 mstari wa 28. Neno linasema, basi Samuel akamwambia, leo Bwana amekurarulia ufalme wa Israeli, naye amempa jirani yako aliye mwema kuliko wewe. Tena yeye aliye nguvu za Israeli hata nena uongo wala hataona majuto, maana siye mwanadamu hata ajute. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma pia mstari mwingine hapa chini ili sorry. Yeah. Kuna mstari una uko kwenye 15 but nikiupata naweza nikakuletea kesho.
Kuna mstari ambao unasema, nilisahau kuandika, Sauli wakati Samueli anaondoka, Sauli akavuta pindo la vazi la Samueli. Nitautafuta huo mstari then nitakuletea. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma ile habari ya Mwanzo, kama ambavyo nimesema, tunaangalia vazi kama utambulisho, lakini na umuhimu wa kuombea vazi. Na ni somo ambalo naamini Mungu atakupa ufunuo. Ninaongea kila mara katika vipindi vyetu mbalimbali ya kwamba hatushindi kwa sababu tuna akili sana. Hatufanikiwi kwa sababu tumesoma sana wala hivi ni vitu ambavyo vinakusaidia kufikia mafanikio. Lakini ili kuweza kufanikiwa mafanikio ya kudumu, yasiyo na majuto, yasiyo na vurugu, unahitaji siri za ufalme, ufalme wa Mungu. Amen. Leo au wiki hii tutaangalia kwa habari ya vazi. Tumesoma kwa habari ya Adamu na mke wake kwenye ile Mwanzo 3 mstari wa 7 hadi wa 11. Ni habari ambayo ukisoma unakutana na hawa ndugu. Tuondoke kwenye kitabu cha Mwanzo na cha Mwanzo 1 2, tuingie kwenye kile cha 3. Kile cha 3, Mungu baada ya kuwaweka hawa ndugu kwenye bustani, Mungu akaondoka. Ina maana kulikuwa na God's visitation mara kwa mara. Maana anasema Mungu akawatembelea wakati wa mchana ili kupunga. Mungu alikuwa anatembelea bustani kupunga. Kwa hiyo kuna muda Mungu alikuwa anaenda anakutana nao, anapiga nao story, anaongea nao. Lakini hiyo siku Mungu anashuka, anafika kwenye bustani, hawakuti, hawaoni pale alipowaweka. Haleluya. Sio kwamba macho ya Mungu yalikuwa hayajui walipo. Mungu anapotutazama huwa anatutazama kutokea kwenye position. Hello. Hello. Ukiwa nje ya position au nje ya kusudi Mungu alokuitia, Mungu hakuoni. Unasema Lydia, unasema nini? Kwenye Rumi 1:28 anasema nasi twajua katika mambo yote Mungu hutenda kazi na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Haleluya. Kwa hiyo Mungu hutenda kazi na wale wampendao katika kuwapatia mema, wale walioitwa kwa kusudi. Kuna kusudi ambalo Mungu ameweka kwenye kila maisha ya mwanadamu, na Mungu anataka uoperate kutokea kwenye hilo kusudi. Mungu anataka tumtafute kutokea kwenye hilo kusudi. Mungu anataka atuone kutokea kwenye hilo kusudi. Kandarabusi. Adam na Eva walipokuwa kwenye lile kusudi, walikuwa wanakutana na Mungu na kulikuwa na state of harmony. Kulikuwa sijui nisemeje, kuna amani, kuna utulivu. Walipokuwa wako bado na utukufu wa Mungu. Sasa ninapoongea kwa habari ya vazi, ni kwamba ukisoma hiki kitabu cha Mwanzo utashangaa kuona Mungu anawaambia mko wapi? Wanasema tumejificha. Kwa sababu gani? Hatuna nguo. Mungu anawaambia nani amewaambia hamna nguo? Mmekula lile tunda. Kitu gani nataka ukione hapa, mpendwa mtazamaji na msikilizaji unayetusikiliza? Hawa ndugu walipokuwa hawajala tunda la kujua au tunda la ujuzi wa mema na mabaya, walikuwa wamefunikwa na utukufu wa Mungu. Kabla hatujaacha maagizo ya Bwana na kuanza kuzifuatia njia zetu, kuna utukufu wa Mungu huwa unatukava, na ule utukufu wa Mungu ukikufunika, unakufunika kama vazi. Haleluya. Utukufu wa Mungu unakufunika kama vazi. Na ukisha kufunika kama vazi, nataka nikwambie hutaona kupungukiwa. Hutaona kama uko uchi. Ndio maana Adam na Eva walikuwa wanatembea tu, hawana nguo yoyote. Lakini the moment walipoacha kutii maagizo ya Bwana wakala lile tunda, walijigundua upungufu, walijigundua hawajavaa nguo. Upungufu unaanza kutokea pale ambako hatujafunikwa na utukufu wa Bwana. Ndipo hapo tunaanza kujiona tuko uchi. Ndipo hapo hapo tunaanza kujiona mbona sielewi, mbona sifiti hapa, mbona sifiti hapa. Kwa sababu gani? Kuna kitu kimepungua ndani ya maisha yetu. Haleluya. Haleluya, mtu wa Mungu unanitazama na kunisikiliza. Mungu, kama nilivyosoma ile Mwanzo 1, Anakutazama tokea kwenye position aliyotaka ukae. Anapokuja anakuta hauko kwenye ile position, hataweza kufanya kazi na wewe. Na wewe pia ukiwa umetoka kwenye ile position, hutaweza kufanya kazi na Mungu. Ni lazima utapungukiwa tu. Kuna nguvu. Fikiri kwa urahisi tu. Yesu anawaambia wanafunzi wake, msiondoke Yerusalemu mpaka hapo mtakapopokea nguvu za Roho Mtakatifu. Na anasema mkisha kupokea hizo nguvu mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Samaria, Judea, nasema na hata mwisho wa wapi? Wa nchi. Nini hapo nataka ukione mtu wa Mungu? Ni kwamba nguvu za Mungu au utukufu wa Mungu unapoondoka kwetu, hatuwezi hata kufanya zile kazi ambazo Mungu anataka tuzifanye. Ule upako unapoondoka, ule utukufu unapoondoka, utukufu ni kama vazi rabashata. Upako uko ndani ya utukufu. Nataka nikwambie mtu anayekutana na utukufu, mara nyingi upako unamfuatilia. Kwa sababu upako, utukufu ni ule wema wa Mungu in totality, in its goodness, yani wema wa Mungu uko na mtu. Lakini upako unaweza ukawa ndani ya utukufu. Kwa sababu Mungu anapokutana na wewe, kuna package anaanza kuziachilia, mojawapo ni upako. Sasa tusiongelee kwa habari ya upako, tuongelee kwa habari ya utukufu. Utukufu ulipoondoka kwa Adam na Eva, waliona wako uchi. Lile vazi walikuwa wamefunikwa utukufu kama vazi. Naongelea mwanadamu wa kwanza kabla hatujaanza kuja huku kwa kina Sauli na sisi. Walikuwa wamefunikwa na utukufu wa Mungu kama vazi. Kilichokuwa kinawa-identify mbele za uso wa Mungu ni utukufu wa Mungu. Hawakuwa wana-identifyiwa au hawakuwa wanatambulishwa kama Adam na Eva. Walikuwa wanatambulishwa kupitia ule utukufu. Mungu alipokuwa anaona ule uzuri wake, alipokuwa anaona utukufu wake, anapoenda kuwatazama, aliwa-identify kwa staili hiyo. Oh, walipoacha maagizo ya Bwana, identification iliondoka, identity yao iliondoka. Wakaanza kujificha. Wakaanza kujiweka mahali ambako wanajua hapa tuko salama, lakini hawakuwa salama. Kuna kitu umefanya mtu wa Mungu. Kila saa unajiona kama umepungukiwa. Kila saa unaona kama wewe sio yule. Rabo shanta rabakori. Asubuhi ya leo niongee na mdada mmoja, niongee na baba mmoja, niongee na mama mmoja. Oh, Rama Seke, kuna mahali ambako yamkini ulipungukiwa na sheria za Bwana. Oh, ulipungukiwa na maagizo ya Bwana. Oh, ghafla umeanza kama kujiona ufiti mahali. Unaanza kujiona kama unasikia guiltiness kwenye moyo wako, unasikia kuhukumiwa. Unasikia kama kuna namna, sijui nisemeje. Unajisikia kama uko uchi. Sio issue ya kujisikia, ni real, you are naked. Utukufu wa Mungu ukiondoka kwenye maisha yetu, we are naked. Hujawahi kuona mtu anafanywa kitu au ndio alifanya kitu kibaya, lakini waliorespond wakarespondi vibaya zaidi, wakaenda labda wakamwita mbele za watu wakamsema na nini. Huyo mtu ghafla unaweza ukashangaa anaanza kujificha. Ghafla anaweza ile kampani alikuwa ameizoea lakini haji tena, anajificha. Ni nini? Kuna kitu kimepungua. She was covered, he was covered with love and kindness. Alikuwa amefunikwa na hilo vazi la wema. Lakini ghafla walipombadilikia au ghafla alipofanya kitu, unashangaa unasema ninajiona kama niko uchi mbele za watu. Yaani kusikia hiyo statement watu wanasema. Ni kwa nini? Kuna vazi umevuliwa. Vazi unaweza ukavuliwa hata kwa njia ya maneno. Lakini hawa watu walivua vazi la utukufu wa Mungu kwa kutokutii agizo, wakala lile tunda. Walipokula lile tunda la ujuzi wa mema na mabaya, utukufu wa Mungu uliondoka. Ulipoondoka wakaanza kujiona wako uchi. Karaboshatarabakoria masekendererebosha. Vazi linakutambulisha. Acha utukufu wa Bwana ukutambulishe. Acha utukufu wa Bwana uwe kwako kama vazi. Na utukufu wa Bwana kuwa kama vazi sio kitu rahisi, ni lazima tuishinde dhambi. Kwa sababu utukufu wa Mungu unakaa mahali ambako ni patakatifu. Hallelujah. Hallelujah. You want to excel, stay in the presence of glory of God.
Kuna watu au watumishi au mtu anaweza kuoperate kupitia upako akafikiri kwamba ndio yuko na Mungu. Kuna saa Mungu anapojifunua kwako katika utukufu, alafu baadaye akaachilia upako, watu wakajua yes, huyu ni mtumishi wa Mungu, yes, huyu dada kwenye hii biashara yeye ni kila kitu. Lakini ule utukufu wa Mungu unapoondoka kwako, utajiona you are nothing. Bwana Yesu asifiwe. Utajiona you are nothing. Unaanza kuona kama hufai kwenye hiyo position. Kwa nini? Vazi fulani uliokuwa umevaa, utukufu wa Mungu uliokuwa umekufunika umeondoka. Umeondoka. Sasa natamani tuangalie aspect ya vazi kwa namna ya tofauti. Nimekwambia mwanadamu wa kwanza Adam na Eva walipokuwa kwenye ile bustani, walipokula lile tunda, vazi la utukufu lilipoondoka walijiona wako uchi. Tunapofuata sheria za Bwana tunakuwa covered na utukufu wake. Nikataka kukuambia kitu ambacho nafikiri nimepitiwa kidogo. Kuna mtu anaweza akawa anafanya mambo ya ajabu, lakini mkashangaa, let's say ni mtumishi wa Mungu, kama ni wagonjwa wanaendelea kupona, kama nini kinaendelea kutokea. Nataka nikwambie upako una tofauti na utumishi. Mungu anaweza akakuachilia upako kwa ajili ya kulitukuza jina lake, kwa ajili ya kazi zake kufanyika. Lakini utukufu wa Mungu, nataka nikwambie utukufu wa Mungu ukiuka masharti unaondoka. Na ule utukufu ukishaondoka, rama shanta rabakoria, utajiona ufai kwenye position, utajiona ufai nyumbani mwako, utajiona ufai kwenye kila eneo. Kwa sababu gani? Kuna vazi fulani limeondoka. Tena hilo vazi ni vazi tusiloliona kwa macho ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukirudi kwenye kitabu cha Samuel mlango wa 15 mstari ule wa 28. Basi Samuel akamwambia, leo Bwana amekurarulia ufalme wa Israeli, naye amempa jirani yako aliye mwema kuliko wewe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Bwana amekurarulia. Kitu gani kinararuliwa? Vazi. Ukisoma Samuel wa kwanza mlango wa 15:27, neno linasema, naye Samuel alipogeuka aende zake, Sauli akaushika upindo wa vazi lake, nalo likararuka. Kumbuka Samuel wa kwanza 15:28 anasema naye 27 anasema, naye Samuel alipogeuka aende zake, Sauli akaushika upindo wa vazi lake, nalo likararuka. Ukisoma 28 anasema, basi Samuel akamwambia, leo Bwana amekurarulia ufalme wa Israeli, naye amempa jirani yako aliye mwema kuliko wewe. Samueli anaongelea kitabu hiki cha Samueli hapa niliposoma, wanaongelea habari za mfalme Sauli. Sauli, kwa wasomaji wa Biblia, unajua kilichotokea mpaka Samueli anamwambia ufalme wako umeraruliwa. Alitoa sadaka kinyume na utaratibu wa Bwana. Lakini alipotoa baadaye unakuja kukuta kwenye Mwanzo, kwenye Samueli 15, anaenda anashindwa kufuata maagizo ya Bwana walipoenda kupigana na Amaleki. Anachukua mifugo mizuri, anachukua vitu vizuri, anamchukua na mfalme yule anaitwa Agagi, anamleta kwenye kambi ya Israeli. Aliposhindwa kufuata maagizo, hii Samuel 15 inasema kwamba Samueli alikuja. Mungu alimwambia nimeshachokana na Sauli, simtaki tena. Kwa hiyo Samueli anakuja anamwambia, hicho ulichokifanya, kwa nini umeenda ukachukua vitu ambavyo uliambiwa uviteketeze vyote? Samueli anamwambia kutii ni bora kuliko sadaka zako Sauli. Sasa cha ajabu unaona kabisa kwenye mstari wa 27, Samueli alipogeuka ende zake, Sauli anashika upindo wa vazi nalo likararuka. Alafu sikia statement anayoisema Samueli immediately baada ya lile vazi kuraruka. Anasema Samueli akamwambia, leo Bwana amekurarulia ufalme wake wa Israeli. Katika ulimwengu wa roho, Sauli alikuwa amevikwa vazi la kifalme.
Kumbuka tunaongea kwamba vazi ni identity, ni utambulisho. Alikuwa amevikwa mavazi ya kifalme. Kwa hiyo alipokiuka masharti, alipokiuka maagizo ya Bwana, wakati anaenda kuwaua Amaleki, ndicho kipindi ambacho anakuja Samueli na anapomwambia kwamba, anamwambia Samueli, Sauli, hichi ulichokifanya sio sahihi. Kwa staili hii nataka nikwambie ufalme umeondoka kwako. Kuthibitisha ufalme umeondoka ni kwamba alipokuwa anaondoka Samueli, Sauli alimng'ang'ania. Alipomng'ang'ania lile vazi la Samueli likachanika. Kumbuka Samueli alikuwa ni kuhani wa Bwana, alikuwa anampatanisha Sauli na Mungu. Alikuwa na act as a bridge, yani alikuwa kama daraja hapa katikati. Kwa hiyo kitendo cha vazi la Samueli kuraruka, usikie majibu anayompa. Nataka upate ufunuo wa rohoni kwamba vazi lime carry your identity, limebeba utambulisho wako. Linapochanika vazi la yule kuhani, anamwambia hivi jinsi lilivyochanika ndivyo na Mungu alivyorarua ufalme wako Sauli. Sasa hivi vitu vilianza in spiritual world. Ufalme wa Sauli ulianza kuvunjika katika ulimwengu wa roho. Afu tutakuja kuona huko baadaye namna ambavyo vilikuwa dhahiri katika ulimwengu wa mwili. Haleluya. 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 Adam na Eva alikula lile tunda. Spiritually, wakati anakula alikuwa amevaa mavazi. Alikuwa amefunikwa na utukufu wa Bwana. Alipompa na mume wake alikuwa amefunikwa na utukufu wa Bwana. Walipokula ghafla wakajiona wako uchi. Ni nini kilitokea? Nimekuambia utukufu uliondoka, vazi liliondoka. Vazi likiondoka linakutoa kwenye position. Vazi ulilonalo in spiritual world linakuweka kwenye position fulani. Ni vitu vya kawaida kabisa. Mbona kwenye mambo ya duniani tunajua kuna mavazi wakivaa wachungaji, kuna mavazi utawakuta wamevaa watumishi wa Mungu, na utakuta mtu mwingine amelivaa barabarani. Na hata mtumishi wa Mungu utakuta analivaa wakati maalum, wakati wa ibada. Wewe ghafla tu unamkuta mchungaji wako au padri wako anatembea barabarani amevaa ile kanzu, haendeshi ibada wala hayuko kwenye kitu chochote cha Mungu, yuko na vazi lake. Vazi linakuidentify, linakutambulisha. Vazi lina masharti yake. Bwana Yesu asifiwe. Natamani leo tuishie hapo. Kesho Mungu akitupa kibali tutaendelea. Tutaenda mbele za uso wa Bwana. Adam na Eva walipomwacha Bwana walipungukiwa na utukufu ambao ulikuwa ni vazi. Wako watu wengi tumemwacha Bwana na utukufu wa Mungu umepungua kwenye maisha yetu. Tunatembea tumekuwa kama zile ngano ambazo ni mapepe. Sijui kama unanielewa. Tumekuwa kama watu, yani watu wasio na kitu ndani. Tutaenda mbele za uso wa Bwana, mwambie Bwana ni rehemu. Lakini nachotamani nifunikwe na utukufu wako kama vazi. Nifunikwe na vazi la utukufu wako. Rama shanta rabakoria. Oria mandere boshaka. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo. Tunakushukuru kwa namna ulivyosema nasi, e Bwana. Ninaomba rehema na toba pale ambako sikusema kwa viwango vyako. Lakini ninamsogeza kila mtoto wako na mtumishi wako anayetufuatilia na kutusikiliza asubuhi ya leo. E Bwana, ukamtegemeze, ukamwonekanie. Baba, yeyote ambaye vazi lake limechafuka, yeyote ambaye vazi lake amevuliwa, tunaomba rehema, tunaomba toba, e Bwana. Yamkini aliketi mahali ambako, e Bwana, oh, hapakukuwa panakupa utukufu, akaondolewa lile vazi. Tunaomba rehema, tunaomba toba, e Bwana. Amejikuta anaishi maisha ya kutangatanga, maisha yasiyo na kikao, maisha yasiyo na furaha, maisha ambayo, e Bwana, yameondolewa utukufu wako. Tunaomba rehema, tunaomba toba. Rabo shaka rabo sika ribosa karaba sekeriando robosika riko robo shata. Achilia rehema kwa dada huyo, achilia rehema kwa kaka huyo Bwana, kwa damu ya Yesu. Utukufu wako e Bwana utembee nasi kama vazi. Turehemu pale ambako tumeshindwa kuyafuata maagizo yako, vazi likaondoka. Turejeshe hilo vazi e Bwana. Rejesha kwa huyo baba, rejesha kwa huyo mama, kwa huyo kijana wa kike na wa kiume, katika jina la Yesu. Mavazi yetu yarejeshwe, mavazi yao yarejeshwe, utukufu wako ukawafunike tena, utukufu wako ukawafunike tena, na huo utukufu ukawe dhahiri e Bwana. Oh, yakapate kuonekana matunda katika ulimwengu wa damu na nyama, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai tunaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, tutaendelea na somo hili siku ya kesho. Nikuombe endelea kutuombea, lakini pia endelea kufuatilia vipindi mbalimbali. Kwa wewe ambaye ni mara ya kwanza, kumbuka kusubscribe.
Tuna vipindi vinaendelea mbalimbali kwenye Rehoboth Online Radio, tutakuwa na nyimbo nzuri, lakini tuna vipindi vya neno kila baada ya muda mfupi. Na leo pia kumbuka, kwa wale mnaosikiliza kila Jumatatu kuna kipindi cha Mwalimu Gisa Mtebe, lakini na mafundisho mengi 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 ambayo nimekuwa nikifundisha maeneo tofauti tofauti kwa wakati tofauti tofauti yataendelea kuja kupitia Rehoboth Online Radio. Kwa hiyo unapopata wasaa, switch on kwenye Rehoboth Online Radio, utatusikia na kutupata na utakutana pia na neno la ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tutakuwa na vipindi pale kwa saa 5 mpaka saa 7 tutakuwa na saa ya faraja. Saa 7 mchana tutakuwa na lunch hour, na lunch hour tutakuja kwako pia live kupitia Rehoboth Online Radio na YouTube channel. Lakini kumbuka leo ni Jumatatu, tutakuwa na kipindi kingine cha saa 11 ibada ya wanawake kinacholetwa kwako kutoka KKKT Mbezi Beach. Lakini pia tutakuwa na kipindi cha maombi ya kunena kwa lugha masaa mawili, saa 3 mpaka saa 5. Kwa wale ambao mmekuwa mnaomba pamoja nasi ni mashahidi, na pia unaweza ukatupa ushuhuda namna ambavyo yamkini kipindi hiki cha kunena kwa lugha masaa mawili kila Jumatatu kilivyokuvusha. Mungu akubariki sana. Jiandae saa 3 hadi saa 5. Kwa wale ambao unakuwa exhausted na kazi sana, unaweza ukapumzika hata nusu saa ili ulivyotoka kazini, ili saa 3 mpaka saa 5 uweze kuwa na nguvu ya kuomba katika roho. Mungu akubariki sana. Kumbuka kupanda mbegu yako ya sadaka kupitia 0758940388. Lakini pia kumbuka kutuma maombi yako, pia kumbuka kushare na kulike kwenye YouTube channel yetu.